Yes. Yes, habari ndugu mtazamaji wa Kajenjere TV popote pale ulipo, hakikisha umesubscribe, umelike na umeshare video zetu na mambo yatakwenda bulbul. Uhali gani popote pale ulipo? I hope uko poa, una enjoy life na mambo yako yanaendelea kuwa super kabisa, na kuhakikisha mambo yako yanakuwa super, make sure upo karibu na Kajenjere TV ili mambo yako yaweze kwenda barabara moja kwa moja. Katika meza yetu ya mahakama ya mitandao ya kijamii tunaangaza masuala mbalimbali ambayo yanakuwa yamehappen kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Habari ni kwamba hapa katikati kulikuwa kuna vuta ni kuvute baina ya mwanamuziki nguli mkubwa Afrika Mashariki, hapa namaanisha mwanamuziki Diamond Platnumz dhidi ya management ya Afro Nations ambayo tamasha hili huwa linafanyika katika nchi ya Portugal, na mwaka jana Diamond Platnumz alipata nafasi ya kushiriki pamoja na Nicki Minaj, lakini mbaya zaidi ni kwamba Diamond alipandishwa mchana jua kali. Kitendo hicho kilimfanya Diamond Platnumz kukasirika, na baada ya jina lake kuwa limeorodheshwa na management na kupigiwa simu, alitoa masharti. Tunaanzia mbali, alitoa masharti ya kwamba hatohitaji kuperform katika jua, hatahitaji kuperform usiku kama kina Davido, kina Burna Boy, kina Wizkid wanavyo perform. Lakini pia jambo lingine ambalo alisisitiza ni yeye kuperform na bendi yake na watu wake, I mean my DJs and everything, kwa sababu kuna vitu vimebainika kwamba wa Nigeria kwa kuhofia, I mean wakina Davido, kina Burna Boy, kina Wizkid, kwa kuhofia performance ya Diamond Platnumz jukwaani, wamekuwa wakitengeneza fitina kwenye vyombo vya muziki kuhakikisha performance yake inakuwa iko chini. Hivyo ni vitu ambavyo Diamond alihitaji kuhakikishiwa vinafanyiwa kazi, ndipo atasaini mkataba wa kupanda jukwaa la Afro Nations. Afro Nations wakawa ni kama wanajivutavuta hivi, wanajivutavuta na mambo yakawa ni mengi. Wakati Afro Nations wanajivuta, wakaja Afro Domes. Sasa hawa Afro Domes, labda kama kwa wewe ambao ni mgeni huwafahamu, Afro Domes ni waandaaji pia wa matamasha ya muziki ambao wao hujikita katika nchi ya Ufaransa. Afro Nations huwa inafanyika katika nchi ya Portugal. Afro Domes yenyewe huwa inafanyika katika nchi ya Ufaransa. Sasa hawa jamaa Afro Domes, baada ya kusikia zile vuta ni kuvute baina ya Diamond Platnumz pamoja na Afro Nations, wakawahi chapchapu kwenda kuzungumza na Diamond Platnumz. Na wao Afro Domes walichokifanya, waliangalia zile kero za Diamond ambazo amezipata kule Afro Nations, kwa maana kwamba kuperform jua kali, kutumia vyombo vya pale, ma DJ wa pale na nini. Sasa wao walivyoenda kuzungumza na Diamond Platnumz, wakaweka ofa kwamba bana, sisi hauta perform katika jua kali na utaperform, yani kutoka yule msanii mkubwa mgeni, labda wakiwa wamemwalika labda Jennifer Lopez au wakiwa wamemwalika Lil Wayne. Haya ni matamasha ambayo huwa yanawaalika wanamuziki wakubwa duniani. Afro Nations wao walimwalika Nicki Minaj. Afro Domes mwaka jana wao walimwalika, alikuwa ni I think ni Chris Brown. Yes. Sasa hatujui mwaka huu watamwalika nani hawa Afro Domes. Sasa wao walichokifanya ni kwamba kwa mfano labda wamemwalika Lil Wayne, ofa ambayo wamempa Diamond Platnumz. Kama wamemwalika Lil Wayne, kuna wanamuziki wengine pia wa Afrika wapo na wengine kutoka mabara tofauti tofauti. Kwa hiyo wao wamempa insurance Diamond kwamba akitoka kuperform yule msanii mkubwa kabla ya yule msanii mkubwa wa mwisho kuperform, yani kwa mfano kama wamemwalika Lil Wayne, atapanda Diamond alafu Lil Wayne ndo anakuja kumaliza show. Kwa hiyo wamempa heshima kubwa sana, wamemheshimisha hawa Afro Domes, na I think hata Afro Nations wanajuta kwa yale ambayo wamekuwa wakiyafanya, na Afro Nations ni kama imetawaliwa sana na Wanigeria, na Wanigeria as we know wana fitna, wana vita kweli kweli. So hilo Diamond Platnumz Simba Chibude Chibudenga ameliona, na as we are talking right now tayari Diamond Platnumz amesha saini dili la Afro Domes ambalo litafanyika, itakuwa ni tarehe 7 nadhani, tarehe 7, tarehe 6, kitu kama hicho, 17, 16 around that, lakini itakuwa ni mwezi wa Mwezi wa 5 wa 6. Okay. Itakuwa Juni ni mwezi wa 5. So itakuwa ni mwezi wa 5 kwenye tarehe 17 hivi 16, something like that. Nitakuwa nimekuwekea picha hapo, utaona details zote, information zote utakuwa umeziona. Kwa hivyo hawa jamaa pia licha ya kumkubalia Diamond yale mahitaji yake, wao hawa Afro Doms wamefanya mpaka wamemwandalia Diamond kila kitu ambacho yeye anakihitaji. Yani kama ana timu ya watu 20 aje nao, kama anawapiga vyombo wake ambao wanatoka labda Tanzania anataka waende awatumie hao wapiga vyombo kupiga vyombo vyake wakati anafanya show, wale Afro Doms wamemruhusu Diamond Platnumz. Kwa wamempa utawala mkubwa sana na wamempa uhuru mkubwa sana. Imagine kubeba timu ya bendi sio jambo dogo. Bendi hatobeba, bendi atazikuta kule, anaweza akakodi yeye mwenyewe au wale wakamkodia, lakini wapigaji na kila kitu ameruhusiwa Diamond kwenda nao. Hii ni heshima kubwa sana, ni heshima kubwa sana, na hii ndio tafsiri ya muziki wa Bongo Flava kukua. Wapo watu wanaokosoa wanasema muziki wa Bongo Flava haukui, haufiki popote. My friend, kupiga show Paris, Ufaransa sio jambo dogo sana. So Diamond Platnumz anakwenda kuperform Ufaransa, moja ya nchi ambazo ni tajiri na moja ya nchi ambazo zinaogopwa starehe, uchumi, ni pamoja na mji wa Ufaransa, nchi ya Ufaransa. Nchi ya Ufaransa ni moja ya nchi ambayo ni ya kitajiri kwelikweli, especially Paris, ile jiji la starehe. Ukisikia jiji la starehe basi ni Paris, France. So Diamond Platnumz anakwenda kutengeneza historia kubwa sana ya kwenda kuperform Ufaransa. Hajawahi kuperform katika nchi ya Ufaransa. Mwanamuziki pekee ambaye yeye amebarikiwa ama tunaweza tukasema kwa lugha moja ama nyingine amefanikiwa kuperform Ufaransa, Paris, ni Rayvanny Vanny Boy, ambapo alikuwa amealikwa na Maluma. Walikwenda katika tour ya Maluma, so walikuwa wakiperform wimbo wa Tetema. So nje ya Rayvanny Vanny Boy hakuna mwanamuziki mwingine ambaye amefanikiwa kuperform katika nchi ya Ufaransa, especially jiji la Paris. Diamond Platnumz, nasikia habari ninazozisikia amelipwa pesa nyingi sana, zaidi ya bilioni 1 point something, na usafiri, kila kitu, malazi na nini ni juu ya Afro Doms. Yani Diamond hata akibeba timu ya watu 30, wale jamani, jukumu lao kuhakikisha wale watu 30 wanawasafirisha, ni jukumu lao wale watu 30 wanapata sehemu ya kulala. Ni heshima kubwa sana, na hii inatuonyesha namna gani ambavyo investment ya Diamond Platnumz inavyomlipa. Na leo nakuja nawaambieni nyinyi Harmonize, Rayvanny, Alikiba na wasanii wengine, igeni mfano bora kutoka kwa Diamond Platnumz. Hiki ambacho Diamond anavuna ni kile ambacho Diamond alikipandikiza kwa miaka mingi. Alivyokuwa akienda Nigeria anafanya media tour, anaenda South Africa anafanya media tour, anaenda huku anafanya media tour, zile collab alizofanya na wa Nigeria, collab alizofanya na wa South, collab alizofanya na Wakongo, wanamuziki wakubwa all over the world. Ndio leo sasa unaona malipo kama haya yanakuja na wanamnyenyekea Diamond Platnumz kwa unyenyekevu mkubwa sana. Mimi sina mambo mengi sana ya kuongea, unaweza ukashusha comment hapo kwenye uwanja wako wa comment section, na wewe pia ukatoa busara zako, fakti zako, wewe binafsi maono yako ni yapi juu ya mada hii ya Diamond Platnumz kupata dili nono huko Ufaransa, Paris, kwenda kuperform katika nchi ya Ufaransa. Maoni yako, busara zako, taswira zako na mambo yatakuwa umetisha. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike na kushare, na mambo yatakuwa buruburu. Uwe wa kwanza kupata habari motomoto. Make sure umesubscribe, make sure umelike. Mimi ni Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fact.